Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi KangiLugola amesema kuwa hakuna bodaboda yoyote itakayokamatwa isipokuwa zilizohusika katika ajali, uhalifu na pikipiki ambazo hazina mwenyewe. Waziri Lugola ametoa kauli hiyo bungeni jijini Dodoma leo Mei 20 wakati akijibu swali la mbunge wa viti maalumu CCM kutoka mkoa wa Tabora Rehema Migila ambalo lilihoji kuwa kumekuwa na ukamataji wa bodaboda kiholela na zinaporudishwa kwa wamiliki huwa zimechomolewa baadhi ya vifaa na zingine hubambikizwa kesi kubwa na wamiliki hupelekea kuzitelekeza polisi. Kangi amesema kuwa hakuna bodaboda itakayokamatwa kwa makosa ya mwendokasi au kwa dereva au abiria kutovaa helmet isipokuwa pikipiki iliyotumika katika uhalifu, iliyopata ajali na bodaboda ambayo haina wenyewe. Namnukuu Kangi anasema, hakuna bodaboda itakayokamatwa kama haiko katika makundi hayo matatu. Hakuna atakayepelekwa kituo cha polisi kwa makosa madogo madogo. Sasa hivi bodaboda nchi nzima wanakula raha tu, amesema Kangi. Hayo yamejiri baada ya bodaboda nyingi kukamatwa na kupelekwa katika vituo vya polisi, hali ambayo hupelekea madereva wengi kuzitelekeza vituoni kutokana na kushindwa kuzilipia faini.